Mtasari wa sura hii ya 14. Kwa sababu tuko tunapenda kwanza uipate vizuri hiyo sura. Kitabu cha Wakorinto ukipate vizuri, ukiingize vizuri kichwani mwako, na ile sura 14 uingize vizuri. Alafu wakati ambapo utakuja kuonyesha tena kuingia sana ndani, basi utakuwa ya kwamba umekwisha anza kabisa kuelewa na kusikia. Maana jambo hili linasumbua watu wengi sana. Kuna hasara ndugu yangu, kunena kwa lugha isiyokuwa na tafsiri katika ibada. Kuna hasara. Hilo lilimuumiza Paulo sana na limfanya Paulo mpaka alete utaratibu. Acha tuone mtasari wa sura 14. Tekeleza huu mtasari sana, na kama utakuwa na daftari yako na biki yako uandike ili uielewe sura ya 14 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza vizuri.
Labda mtumishi, labda wasikilizaji wanaanza kujiuliza mtasari na maisha nini Kiswahili kingine.
Vizuri. Ndio. Asante sana. Yaani mtasari tunaweza kusema kama vile mpangilio ya jinsi ile sura inavyopangwa, ya mambo ambayo yalimo mle katika ile sura ya 14, ya jinsi ile sura ya 14 inavyojipanga ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kwa sababu ndio sura ambayo tunaizungumzia sana katika fundisho hili.
Mpangilio. Safi. Ndio. Mpangilio inatosha.
Basi tuone mtasari huo wa sura ya 14. Sura ya 14 sehemu ya kwanza ya hiyo sura ya 14 sehemu yake ya kwanza. Unabii ulijenga kanisa zaidi ya kunena kwa lugha. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo unalipata kwenye ile sura ya 14. Na hilo unalipata kwenye mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Unabii ulijenga kanisa kuliko kunena kwa lugha.
Kuliko kunena kwa lugha.
Soma ile vesi ya kwanza hadi vesi ya 4.
Inasema hivi verse ya, tuko kwenye Wakorinto wa kwanza sura yake 14, tunaenda kusoma verse ya kwanza hadi wa 4.
Ya.
Inasema hivi, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Ndio. Ndio.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Ndio.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Amen.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali hahutubu hulijenga kanisa.
Amen. Amen. Ya kwamba ahutubuye anajenga kanisa.
Ahutubuye hulijenga kanisa, ndio.
Ya.
Amen.
Kwa hiyo unabii unajenga kanisa zaidi ya kunena kwa lugha.
Ndio.
Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza katika ile sura ya 14. Inaonyesha ya kwamba unabii au kuhutubu kuna jenga kanisa kuliko kunena kwa lugha.
Ndio. Jenga kanisa.
Kuliko kunena kwa lugha. Hiyo verse ya kwanza hadi verse ya 4. Sehemu ya pili ya sura hii ya 14. Kwa hiyo mambo hayo, unabii pamoja na kunena kwa lugha, kama vikiwa na tafsiri, yanakuwa na umuhimu katika kanisa. Yanakuwa na umuhimu katika kanisa. Hiyo ndiyo sehemu ya pili ya verse hii ya sura hii ya 14. Na hiyo ni ule mstari wa 5.
Ndio. Tunaenda kusoma.
Ndiyo.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Amen.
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 Mungu asifiwe sana.
Amen, amen. Ya kwamba yeye ahutubuye ni mkubwa kuliko asemaye kwa lugha.
Hey. Ndiyo, ndiyo.
Naona? Lakini ingekuwa vema kama nyote mngesema kwa lugha, lakini sasa kwa sababu kanisa litasikia kitu, kwamba mtamani sana kuhutubu, maana anayehutubu ni mkubwa kuliko asemaye kwa lugha.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuhutubu pamoja na kusema kwa lugha kukiwa tafsiri inakuwa na umuhimu sana.
Ndiyo.
Inakuwa na umuhimu sana. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba hujui kama karama ya kunena kwa lugha ni kubwa zaidi ya zingine karama zote. Nikamuuliza wapi imeandikwa katika maandiko. Wakati Paulo anasema ya kwamba Kuhutubu ndiko kukubwa zaidi ya kunena kwa lugha. Sasa wewe unaniambia kunena kwa lugha ndo kubwa, na wakati Biblia haisemi hivyo.
Haisemi hivyo, ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba utubie ni mkubwa kuliko anayenena kwa lugha.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu yake ya pili ya ile sura ya 14.
Ndiyo, ndiyo.
Ya ile sura ya 14.
Mungu asifiwe sana.
Tunapata tukupatie vifupi tu kwanza vya hizi mavesi hizi zenye kwa katika sura ya 14. Maana katika kujua huu mtasari itaanza kukupatia sura fulani. Itaanza kukupatia sura fulani. Sehemu ya tatu, kunena kwa lugha katika ibada hakukuwafaidia wengi. Yaani hakukuleta faida kwa watu wengi. Kunena kwa lugha katika ibada. Kwa sababu watu wa Korinto walitamani sana kunena kwa lugha, lakini Paulo alipenda kuwaonyesha kwamba kunena kwa lugha hakukuwafaidia watu chochote kile. Na hiyo napata kwenye ile verse ya 6 hadi verse ya 12.
Inasema hivi: Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia ninyi nini?
Sikiliza vizuri hapo. Simama kwanza. Ya kwamba kama nikija kwenu na kunena kwa lugha itawafaidia nini? Na hapa inakwenda kusema hii sehemu ya tatu ya kwamba kunena kwa lugha katika ibada hakukuwafaidia watu kitu. Hakuleti faida kwa watu. Endelea.
Acha nianze kwa mwanzo.
Ya.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo.
Amen.
Isipokuwa ninasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hutubu, ya hotuba, au kwa njia ya fundisho.
Ndio.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje? Ndio, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa na filimbi au kwa kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo na ninyi, vivyo hivyo na nyinyi msipotoa kwa elimu neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Mkinena hewani tu mpaka 10, mpaka 12.
12. Ya.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Ndio.
Hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Ndio.
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Amen.
Amen.
Wow.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Tunasikia namna gani Paulo anasema katika hii sehemu ya tatu ya sura hii ya 14.
Ndiyo.
Anapenda kuonyesha kwamba kunena kwa lugha hakuwafaidii watu kitu.
Hakuna kabisa.
Hakuwafaidii watu kitu wengine.
Ndiyo.
Na ndio maana unasikia hapo kwenye hiyo verse ya 6 mpaka verse ya 12. Paulo yuko anaonyesha kabisa kutokuwa na faida ya kunena kwa lugha katika ibada kanisani.
Mungu asaidie. Ndiyo. Mungu atusaidie kabisa.
Kanisani. Iko anasema ya kwamba ni vizuri kuhutubu na kufundisha, kwa sababu huko ndiko kunasaidia.
Ndiyo.
Anaonyesha mpaka ziko sauti nyingi duniani, lakini kama sauti hizo zikilia na kusikika na kama watu hawaelewi, hazitawasaidia chochote, hazitawasaidia chochote.
Ndiyo. Mchungaji, na neno kuhutubu katika Kiswahili kingine
Ndio.
Kuhutubu katika Kiswahili kingine, Viswahili vingine kumbe vinakuwa vigumu.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndio. Kuhutubu ni kama vile tunaweza kusema katika Kiswahili kingine ni kusema maneno yanayosikika, yanayoeleweka.
Mm. Aha, ndiyo, ndiyo.
Huko ndio kuhutubu.
Ndiyo.
Ni kama vile Wafaransa wanaita discours, yani kutoa hotuba, yani kusema maneno.
Mm. Mm.
Kama mtu yuko anahutubu kwa watu wengine, yuko anasema maneno ambayo yanasikika na yanaeleweka.
Safi. Mm. Ndiyo.
Hiyo ndiyo hotuba.
Ndiyo, ndiyo.
Hiyo ndiyo hotuba.
Safi sana.
Kwa hiyo Paulo hapo alikuwa anapenda kusema ya kwamba watu wanaohutubu, yani wanasema maneno ambayo yanasikika.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Maana huwezi kutoa hotuba na watu hawakusikii.
Hapana.
Tuko pamoja?
Amen, amen.
Ndio. Hiyo ni sehemu ya tatu ya sura hii ya 14.
Mm. Mm.
Sehemu ya tatu ya sura hii ya 14.
Ndiyo, ndiyo.
Maana ina sehemu 7 hii.
Ina sehemu saba.
Hii sura 14 tu.
Mungu asifiwe.
Tuone sehemu ya 4 ya sura hii ya 14. Sehemu yake ya 4, wale wanaonena au kuomba kwa lugha katika kanisa watafute kujenga kanisa kwa kuomba wapate karama ya kutafsiri, ya tafsiri za lugha.
Mm.
Wale wanaonena kwa lugha na kuomba katika lugha ndani ya kanisa lazima sana watafute kuomba wapewe karama za tafsiri ya lugha.
Mm. Mm.
Za tafsiri ya lugha. Hiyo unapata kwenye ile mstari wake wa 13.
Mungu asifiwe. Mm. Mstari wa 13 inasema hivi: kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Amen. Ya kwamba yeye anenaye kwa lugha na aomba apewe kufasiri.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa kama makanisani mnapenda kusema sana kwa lugha mpya, basi ombeni mpewe tafsiri.
Mm. Ndiyo. Tafadhali.
Na kama hakuna siku ambayo tunasikia mna tafsiri, basi ina maana hatutakubali ya kwamba hizo ndimi mnazozisema za kigeni ya kwamba zinatokana na Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema muombe mpewe tafsiri.
Mm. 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 Mm.
Na kama mkiomba basi, na kama ni lugha ambazo zinatoka kwa Mungu, basi mtapewa tafsiri.
Mm.
Maana Biblia inasema ya kwamba wale wanaonena kwa lugha na kuomba kwa lugha lazima waombe wapewe tafsiri, kwa sababu ile tafsiri ndio itajenga kanisa, ndio itasikika na watu wengine.
Amen. Mm.
Lakini si kunena nena kwa lugha tu. Hizo ni taratibu ambazo Paulo alizileta katika kanisa.
Mm.
Katika kanisa. Maana watu wa Korinto walitamani sana, walipenda sana kwa wanasema kwa lugha.
Mm.
Na walitumia karama hiyo vibaya. Maana wakujali tafsiri, ilikuwa ni kusema sema tu, yani kanisa lote linakuwa ni kelele.
Mm. Mungu asifiwe.
Linakuwa ni kelele.
Saidia kabisa. Mm.
Paulo akasema ya kwamba wale wanaonena kwa lugha basi waombe sana ili wapewe tafsiri. Ili wapewe tafsiri. Kwa hiyo ndugu yangu, hatuja kukataza kusema kwa lugha, maana ni karama katika karama zingine za Roho Mtakatifu.
Tafadhali, hapana. Mm. Mm.
Lakini kuna utaratibu wa kusema kwa lugha kanisani.
Mm.
Maana kanisani haukusanyiki wewe mwenyewe.
Hapana.
Kanisani mnakusanyika watu wengi, na wale watu wengi wanahitaji wajengeke na neno.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama Roho Mtakatifu anakutumia wewe kusema maneno, lazima wasikie ni maneno gani ambayo yatawajenga. Ndio maana Paulo anasema kwamba ukiwa na hiyo karama ya kunena kwa lugha, basi omba pia upewe mtafsiri.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Omba pia upewe tafsiri. Na Roho Mtakatifu atakuvuvia na atavuvia wengine ili watafsiri.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini watu wa Korinto kwa nini walishindwa kuomba wapewe tafsiri? Kwa sababu nataka nikwambie neno moja. Kwa sababu lugha nyingi ambazo walikuwa wanazisema haikuwa uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Ilikuwa ni tamaa yao wenyewe, kwa sababu walipenda tu ile karama. Basi wakaanza kujisemesha wenyewe tu. Hata leo wasikilizaji, hamjawahi kuona mtu anaambiwa ya kwamba waanze kulegeza ulimi? Anza kutamka neno moja, mbili, tatu, nne, tano mara 10, alafu utamke mbio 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 mbio, utajikuta unazoea na unaanza kunena kwa lugha. Hakuna kitu kama hicho katika karama. Karama inapewa mtu na Roho Mtakatifu. Si karama huwezi kuifanyia mazoezi, lakini kunena kwa lugha kwa leo watu wanazifanyia mazoezi, na ndio maana watu wanashindwa kuomba makanisani wapewe tafsiri. Ndio maana unakuta karama ya kutafsiri lugha haipatikani katika makanisa. Lakini kama karama hii ambayo inatumika kwa leo kabisa ya kunena kwa lugha ingekuwa ni ya kweli inatoka kwa Roho Mtakatifu, na karama ya tafsiri ingepatikana, ingekuwa ndani.
Mm.
Karama ya tafsiri za lugha ingeonekana imekuwa ndani yake, ili kanisa lipate kujengwa. Ili kanisa lipate kujengwa. Hiyo ilitumika katika Korinto, ilikuwa hivyo hivyo katika Korinto.
Mungu asifiwe sana.
Hiyo ni sehemu ya 4 ya sura hii ya 14.
Sehemu ya 4.
Tuone sehemu ya 5. Katika maisha yake Paulo, kunena kwa lugha ni njia muhimu ya kuabudu na kukua kiroho. Kunena kwa lugha katika maisha ya Paulo ilikuwa pia njia muhimu ya kuabudu na kunena kiroho na kukomaa kiroho, sorry. Yaani kukua kiroho. Sasa kwa sababu kwa Paulo ilikuwa ni njia muhimu ya kuabudu na kukomaa kiroho, watu wote walitamani ya kwamba sasa kuonekana kwao kuwa wamekomaa kiroho mpaka waonekane wamenena kwa lugha. Sasa watu wanaanza kujifanyizisha kunena kwa lugha, kujifanyizisha wenyewe, lakini siyo hivyo kabisa. Ni ile vesi yake ya 4, ya 14 hadi vesi ya 19. Unasikia hiyo sehemu ya 5 katika sura hii.
Tunaenda kusoma verse ya 14 hadi 19. Inasema hivi.
Yeah.
Inasema hivi, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Kwa akili.
Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga
Ndio.
ataitikaje?
Ataitikiaje?
Ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui asemayo?
Amina.
Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Na mshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo Paulo anaendelea kuonyesha hapo ya kwamba kama mtu akiomba kwa lugha na akianza kunena kwa lugha, hiyo kabisa haitafaidi kitu. Anasema yeye ni afadhali anene maneno machache kwa akili zake kwa kufundisha wengine kuliko kunena mengi ambayo watu hawatayasikia. Na hiyo ilikuwa ni ile sehemu ya 5 ya sura hii ya 14. Ya sura ya 14. Na sehemu ya 6, kwa sababu ina sehemu 7, kuna baki sehemu 2 ili tumalize sura hii ya 14 kwa mutasari wake. Huu ni mutasari tu, haijakuwa uchambuzi wa humo ndani, ni mutasari. Sehemu yake ya 6, unabii na faida. Unabii una faida kuliko kunena kwa lugha bila kutafsiriwa, kwa sababu unabii huichoma mioyo ya watu kusudi kuhusu dhambi na kufahamu wa uwepo wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unabii una faida kubwa kuliko kunena kwa lugha, kwa sababu mtu atowapo unabii, mioyo ya watu inachomwa kuhusu dhambi zao, na watu wanaufahamu uwepo wa Mungu kwa sababu watu wanasikia. Lakini ukinena tu kwa lugha, hakuna mtu atakayechomwa moyo wake, hakuna mtu atabadilika kwa sababu hakusikia lolote. Na hiyo pia inapatikana katika verse yake 20 hadi 25. Hadi 25.
Ndiyo, inasema hivi: ndugu zangu, msio watoto katika akili zenu.
Ndiyo. Msiwe watoto katika akili zenu.
Acha nirudia tena.
Yeah.
Ndugu zangu, msio watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Yeah. Ndiyo.
Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana.
Basi hizi ni lugha, ni ishara. Si ni ishara. Ulisema mpaka 20 na ngapi?
Mpaka 25.
Ndiyo. Basi hizi ni lugha, ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini.
Wasioamini.
Ni ajabu.
Ndio, inaisha 25.
Hapana, bado.
Endelea mpaka 25.
Si kwao waaminio, bali kwa wao wasioamini.
Ndio.
Lakini kuhutubu si kwa ajili ya wao wasioamini, bali kwa ajili ya wao waaminio.
Wasioamini. Waaminio.
Kuna utofauti hapo.
Amen.
Aha. Mungu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mungu asifiwe sana. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanena kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, watasema ya kwamba mna wazimu?
Ndio.
Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Hawatasema kwamba mna wazimu.
Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu katika yenu bila shaka. Bila shaka. Amen.
Amen. Amen.
Hey.
Amen. Tunasikia hiyo sehemu ya 6 nayo jinsi gani inavyosema.
Hey, ndio.
Jinsi gani inavyosema. Kwa hiyo unabii una faida kuliko kunena kwa lugha.
Mungu asifiwe sana.
Unabii una faida kuliko kunena kwa lugha. Kuliko kunena kwa lugha bila kutafsiriwa. Kama ukisikia tu watu wako wanaendelea kunena kwa lugha bila tafsiri, jua haina faida yoyote kwa watu. Haina faida yoyote kwa watu. Lakini ikiwa kama watu watanena kwa lugha na kutafsiri, kutoa unabii, basi itasaidia, kwa sababu watu watachomwa mioyo yao. Kwa sababu watu watachomwa mioyo yao. Watu watachomwa mioyo yao. Bwana tusaidie sana. Sehemu ya 7 ya sura hii ya 14, na ndiyo sehemu ya mwisho, inasema nini?
Mungu asifiwe sana.
Kunena kwa lugha pamoja na tafsiri za lugha havina budi kudhibitiwa ili kuwepo na utaratibu katika kanisa. Kunena kwa lugha pamoja na tafsiri havina budi kudhibitiwa ili kuwepo utaratibu katika kanisa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Maana waweza kusema ya kwamba hapana, Paulo hakukataza kunena kwa lugha, kwa tunaweza kunena tu kwa lugha. Sehemu hii ya 7 inasema lazima vidhibitiwe ili kuwe na utaratibu katika kanisa.
Ndiyo. Kuwa na utaratibu katika kanisa, ndiyo.
Haijakatazwa kusema kwa lugha.
Hapana.
Roho Mtakatifu anaweza kukuvuvia na unaanza kusema kwa lugha, lakini lazima utaratibu uwe.
Uwe taratibu, ndiyo.
Utaratibu uwe. Na ndio maana Paulo alitoa taratibu. Ndio maana Paulo alitoa taratibu. Kwa hiyo lazima utaratibu uwe katika kanisa. Lazima kuudhibiti. Lazima kudhibiti huko kusema kwa lugha pamoja na tafsiri.
Ndiyo.
Kwa sababu unaweza kusema watu wako kule mkanisa, watu wanasema kwa lugha sana na tafsiri zinatoka. Sasa watu wanaendelea kusema sema tu kwa lugha na kutoa matafsiri. Lakini lazima pia kuwa utaratibu.
Ndiyo, ndiyo.
Verse ya 26 mpaka verse ya 44 tunamaliza sura ya 14.
Inasema hivi
Ndiyo, 26 mpaka 44.
26 mpaka 40.
Ndiyo.
Ibada yenye utaratibu.
Ibada yenye utaratibu.
Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Amen.
Kusudi la kujenga. Hakuna kusudi lingine. Kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, waneno wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na umoja na afasiri, na umoja afasiri.
Ndiyo.
Lakini isipokuwapo mwenye kufasiri na Lakini asipokuwako mwenye kufasiri, na anyamanze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Mwenye kufasiri. Ndio. Ndio.
Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue.
Ndio. Ndio.
Mpaka ngapi?
Mpaka 44.
Mpaka 40, mpaka mwisho kabisa.
Ndio. Mpaka kumwisho.
Ndiyo.
Yaani hapo tunamaliza verse sura yote ya 14.
Ndiyo. Aha. Na okay, ndiyo, lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamanze. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Ndio. Amen.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Watii manabii.
Roho za manabii huwatii manabii.
Ndio.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Wa machafuko. Ndio.
Inaendelea. Wanawake na wanyamanze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Ndio.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu? Au kuwafikie ninyi peke yenu?
Lilitoka kwenu.
Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na yatambue haya
Ayatambue haya.
na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Ndio.
Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kwa ajili ya hayo, ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
Ndio.
Mungu asifiwe.
Amen.
Lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Utaratibu. Amen.
Tunaishia.
Amen. Amen. Tunasikia jinsi gani Paulo anavyosema hapo.
Mungu asifiwe sana.
Kwa hiyo pia hata karama ya kunena kwa lugha pamoja na tafsiri za lugha havina budi kudhibitiwa ili kuwepo na utaratibu katika kanisa.
Ndiyo.
Ili kuwepo na utaratibu katika kanisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni lazima vidhibitiwe. Na ikiwa kama itakuwa karama ambayo inashuka ya kunena kwa lugha isiyokubali kudhibitiwa, hiyo karama haitoki kwa Mungu.
Haitoki kwa Mungu.
Maana Biblia inasema ya kwamba lazima hiyo karama idhibitiwe, na Biblia inasema roho wa nabii anatii nabii, anatii manabii, anatii manabii.
Anatii nabii. Ndiyo.
Ndipo Paulo anasema ya kwamba mnapoanza kunena lazima wanene wawili au watatu, wasizidi hapo, kwa sababu isiwe kelele kanisani.
Wasizidi.
Na tena wanene zamu kwa zamu, wanene zamu kwa zamu, na mwingine afasiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini anasema tusiziwie kunena kwa lugha. Hatuwezi kuziwia kunena kwa lugha, lakini utaratibu upo. Utaratibu upo. Ikiwa kama ni Roho Mtakatifu analeta hiyo karama, lakini lazima idhibitiwe, idhibitiwe ili utaratibu usikose katika kanisa.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ndiyo, ndiyo.
Na anasema Paulo, tusiwe wajinga, tusiwe wajinga, na tuyasikie hayo maonyo yake. Kwa hiyo kwa siku ya leo, hilo ndilo neno ambalo tulipenda kuonyesha.
Ndiyo, ndiyo.
Siku nyingine tutakuja tena ili sasa tuanze kuchambua neno moja moja katika huu mtasari ambao tumeuleta. Huu ulikuwa ni mtasari tu wa sura ya 14 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Ulikuwa ni mtasari tu wa sura ya 14 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kwa sababu watu hakuto kusikia maneno kama haya na kuto kuyafahamu vizuri, inawafanya watu wasome Biblia na wasijue kama inasema nini. Inasema nini. Ndio maana tulipenda kupangilia hivi tukupatie mtasari pia.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunashukuru sana kwa wasikilizaji. Shikeni kabisa maneno haya na yapate kuwasaidia, na Mungu awasaidie sana wana wa Mungu.